Ya haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena ambao naja mbele zako. Namshukuru Mungu sana kwa uzima na afya hii ambayo katupatia. Jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuendelea kuhema. Nataka niongee jambo moja kiufupi na kwa uchache zaidi ya kwamba wokovu kabisa, wokovu ukiingia ndani ya mtu ni lazima umfanye mtu huyo awe mwema. Wokovu ukishaingia ndani ya mtu automatic ni lazima umfanye awe mwema. Leo hii tunakutana na watu ambao wanaabudu, wanasali, wameokoka, lakini ni wakatili, wana roho mbaya. Yaani wakati fulani unaweza ukasema ni heri ukutane na mtu ambaye haabudu kabisa, ukutane na mtu ambaye ni Muislamu, labda pengine walau unaweza ukafanyiwa jambo jema la wema. Lakini kwa jamii yetu ambayo ni ya Kikristo, nasema ukikutana nayo hauwezi ukaamini macho yako kabisa kwa mambo, kwa jambo utakaloweza kutendewa, kufanyiwa, unaweza usiamini kabisa. Ndio maana nasema wokovu ukiingia ndani ya mtu lazima umfanye mtu awe mwema, lazima uingize utu, ubinadamu, lazima uingize wema. Ndio maana Yesu alishawahi kusema jambo moja kwamba unalotaka kupenda kuwatendea watu yale mambo hata ambayo na wewe unapenda kutendewa. Yaani mtendee mtu jambo ambalo hata wewe unapenda kutendewa. Tenda yale unayopenda na wewe kutendewa. Kwa maana nyingine ya kwamba usimuumize mtu ili hali wewe hautaki kuumizwa. Usimtendee mtu jambo lililo baya ili hali na wewe hautaki kutendewa jambo lililo baya. Kwa hiyo ndio maana nasema wokovu kabisa lazima uingize utu, uingize ubinadamu, lazima utengeneze system ya wewe kuwa mwema, lazima ukutengeneze wewe kuwa mwema. Haipingiki, haipingiki kabisa, haipingiki kabisa. Yaani ukiingia kwenye mfumo wa Ukristo, kwenye maisha ya Kikristo, Ukristo sio kwenda kanisani na kutoka. Ukristo ni kuwa Mkristo, ni kuwa mtu unayefuata njia za Kristo, ni kuishi maisha aliyoishi ambao unatakiwa kuyaishi ukiwa Mkristo, wala si kwenda kanisani na kutoka. Kwa hiyo maana nasema wokovu kabisa lazima uingize wema ndani ya mtu, lazima uingize huruma ya kimungu ndani ya mtu, lazima uingize wokovu, lazima uingize, lazima ufinyange moyo na kumfanya mtu aweze kuwa mwema, aweze kuwa na utu na ubinadamu. Tukiishi hivyo, tukiwa hivyo, hakika hatutakuwa na mengi ya kukosoana, mengi ya kuambiana kwamba wewe hapo umefeli, hapa umefanya nini. Yani tutaishi kwa namna ambayo ni moja. Ni moja. Ngoja nikuoneshe ndugu yetu hapa Ayubu. Ayubu ngapi hapa? Ayubu moja, Ayubu moja, Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, lakini pia mtu huyo alikuwa mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alimcha Mungu lakini pia na kuepukana na maovu. Alikuwa mwelekevu, alikuwa mkamilifu. Pamoja na kuwa na vitu vyote hivyo, alikuwa na utu, alikuwa na ubinadamu. Yaani alikuwa ni mwelekevu, mkamilifu.
Kisha ukishasikia mkamilifu, manake ule utu, binadamu, huruma, matunda ya Roho yote alikuwa nayo tayari, yalikuwa tayari, yani ni kama yani ni maisha yake, alikuwa tayari ni maisha yake. Kwa hiyo alikuwa akiyaishi hayo, ndio maana alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mwelekevu, mkamilifu, alikuwa akimcha Mungu, lakini pia akiepukana na maovu. Ndio maana nasema wokovu kabisa lazima umtengeneze mtu na kumfanya aweze kuwa mwema, aweze kuwa mtu ambaye atapenda kuwatendea wengine yale mambo ambaye hata yeye anapenda kutendewa na watu wengine. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Asante kwa kunisikiliza.